Azimio hapa Meru, na leo hii nimekuja kuambia Wameru na Wakenya mwelekeo ya mtu ambaye ako na akili mzuri na mwelekeo ya mwanaume ambaye amejisimamia, huwa anatoka anaambia wale ambao walikuwa wanamfuata hali tunaenda. Kiongozi wetu ambaye napenda Raila Amolo Odinga, sisi kama watu wa opposition tunasikia kila siku, kila siku tunapigiwa simu kutakuwa na maandamano. Mimi kwa sababu mimi ni mlemavu na nimepitia maandamano mingi sana. Mimi ndio nilikuwa ile ya IEBC, Isaac must go. Na tuliimba Isaac must go, tuliwekwa jela, tukafanya nini na Isaac alienda. Lakini hakuna kitu tuliletea Wameru, hakuna kitu tulileta Mount Kenya. Mimi nimekuja leo hii kuwaambia kitu moja. Kama kutakuwa na maandamano, wache iwe maandamano ya viongozi kwa ofisi zao, isiwe maandamano kukuja kuharibia watu wakati yao. Na ile wakati tunaandamana, nataka kumwomba Baba Raila Amolo Odinga, na mtu ambaye napenda hapa Kenya na naamini sera zake, akaye akijua wakati kuna maandamano walemavu ndio umia, akaye akijua wakati kuna maandamano akina mama ndio wanaumia. Na mimi kama mtu ambaye anaishi na ulemavu, namuomba Raila wakati huu wachana na maandamano. Kwa sababu ya kusema wachane na maandamano, mimi nilimbrandi gari, hakuna Mkenya hata mmoja ajui Kenya hii. Nilibrandi gari 5 nikaziweka rangi ya Azimio. Tulisunguka tukakuombea kura, lakini makosa yenu watu wa Azimio, hamkuwa na agent. Ulikuwa unatarajia nini? Ile kura umeomba itahesabiwa na nani? Agent hukuwa naye, wale agent ulikuwa nao haujawalipa. Kwa hivyo ukikuja Meru ama Mount Kenya, ujue ukikuja na maandamano yako utapatana na agent nao wanaandamana walipo pesa yao. Kwa hivyo ndio hatutaki Kenya kupigana tena. Si ati sisi tuna support dini wala nini. Tunataka amani na Kenya iwe na amani. Watu walikuwa wametoka kwa COVID, watu wamekuja njaa, ndio hii na saa hii ndio watu wanalia. Januari watoto watarudi shule yake. Mimi naambia Raila kusema ukweli, kama advisor wako ni wazuri, wakuambie sasa wewe step kidogo, uweke Kalonzo hapo mbele, uchukue kama ni Joho, uchukue kama ni mtu mwingine, uwaambie waendeze hiyo kipindi ya opposition. Lakini ukiendelea wewe mwenyewe, haki ya Mungu unaenda kuanguka. Na mimi unajua siongeangi uongo, huwa nakwambia ukweli. Nilikuambia tutashindwa na timu ya Ruto na Rigathi Gachagua kwa sababu hatukuwa na agent. Nilikuambia kama mwezi mmoja tukingojea twende, nikakwambia mipango yetu, mipangilio yetu, mipangilio ya wale watu walikuwa wamejipanga, na hata tukidanganya Wakenya tuliibiwa ni uongo, kwa sababu hauna agent wa kukuhesabia kura, hauna agent yule atasema uko na kura ngapi. Unatarajiaje Wakenya wakupigie kura ushinde? Hata Wakenya vile wanakupenda, unapendwa na Wakenya sana. Usiharibu jina yako kwa sababu ya wale watu wanakulianga wewe kuongea kwako. Mimi ningekuwa kwa maandamano, lakini vile mimi niliongea na deputy president hapa Tharaka Nithi, alisema yeye hana vita na familia ya Wameru, hana vita na watoto wetu wa Mount Kenya. Kwa hivyo sioni Mount Kenya kuenda kwa maandamano na hamuna vita na serikali. Tukipigana na serikali tunapigana na wale watoto wetu wamepata kazi. Tukipigana na serikali tunapigana na maendeleo yoyote ile tunahitaji. Kwa hivyo naomba Raila, kwa sababu wewe ni mtu anajua kucheza kandi, cheza kandi ingine mkiwa na Ruto, wacha kucheza kandi ya maandamano, kwa sababu saa hii watu ndio wanatoka kwa shinda ya COVID. Na niambie Wakenya, ukichukua mawe uwekee kuku, hautangojea ikupee watoto itage ikupee kifaranga. Hakuna kifaranga utapata, ni mawe umeweka hapo, itaacha mawe hapo na itatoka, haitakuwa na kifaranga hata moja. Kwa hivyo tuondokee vita, vita ya kupigana, vita ya kurudishiana maneno. Na niwaambie baba, yeye wakati yoyote tunaendanga maandamano, akimalizia anamalizia na kwake. Wale wa Meru wote wananijua na Wakenya wale wananijua. Ile kazi nilifanyia Raila, kiti ile angenipea yeye amepea mtoto wake. Kiti ile mimi ningepewa ama Mmeru mwingine ama Mkenya mwingine aende Iyala, yeye amepea mtoto wake. Alafu muamuke tena tuende maandamano. Mimi usinipigie simu ya maandamano. Na ukikuja na maandamano utatupata na sisi tunaitiza haki yetu kwako. Kwa hivyo kama hutaki hiyo, Kenya iwe na amani, na amani ile itakuwa Kenya ni mukae chini na president, mukae chini na deputy president, muongee shinda ile uko naye, mumalizie huko kwa ofisi. Lakini si hapa mazinani. Hapa watu wanaenda Christmas, tukitoka Christmas Tunangojewa na school fees, wengine ni walemavu hawana hata chakula, hautuambii hata uko na chakula kiwango gani tuwape ndio waweze kuenda maandamano. Hatutaki hiyo. Na Wakenya siyakasirika leo, ni furaha kwa sababu napea baba yangu advice. Raila Amolo Odinga, na ni mtu napenda, lakini maandamano ngo. Na yule anakudanganya, hii ndio trip unaenda kuanguka. Hakuna mtu ataandamana. Na yule ataandamana ajifikirie times 2. Hiyo maandamano tumeandamana miaka ile tumepigia Raila kura, faida hiyo maandamano ni nini? Mimi ile ningeandamana tu ni kama Kinoti angekuwa anaendelea kuguswa kwa sababu yeye ndiye anasaidia walemavu. Ile ningeandamana ni kama Kiunjuri angeguswa. Ile ningeandamana ni kama Munya angeguswa. Ile ningeandamana ni kama Kiraitu angeguswa. Lakini watu wetu wako na amani, wamepewa heshima yao kama Mount Kenya. Na niambie Rigathi Gachagua, wewe ndio yule kiongozi tunategemea hapa Mount Kenya. Zunguka ukishikanisha watu. Mambo mingi wachana naye, akwambia huyu ni mbaya, yule ni nani, yule alikuwa kwa Raila. Hakuna kitu kama hiyo saa hii. Mount Kenya tunataka iwe pamoja, tusonge mbele. Unaona watu wa Bugizi wale wengine Waluya wameanza kurudi pamoja, akina Atwoli, akina hata nani, akina Wamalwa, wote watarudi pamoja. Na wewe rudisha viongozi wote wa Mount Kenya pamoja, ndio tusonge mbele. Na tukisonga mbele tutakuwa na nguvu, na tukiwa na nguvu ndio tutakuwa pamoja. Ile ingine nikimalizia, rais wetu former president, hiyo ni kazi na pea Rigathi na si ati ni pole ama nani, mpaka utafute rais former uongee na yeye kama kiongozi. Huwezi kuwa wewe ndio kiongozi yule unategemewa na watu wa Mount Kenya na uiongea na former yule alikuwa hapo. Enda msalimie, hata kama atakubali salamu yako ama akatae, wacha Wakenya wakuone ukiongea na yeye. Na tuko nyuma yako bwana, hatuogopi, lakini maandamano hatutaki. Asanteni, Mungu awabariki.
Maybe swali moja, eh? Wewe kama mfuasi wa aliyekuwa ama wa Azimio la Umoja, haya maandamano yanaashiria kwamba Raila hajaiamini ama hajaitikia kwa moyo wake ameshindwa?
Raila hajawahi amini ameshindwa, kwa sababu ako na timu ako naye kutoka wakati wa Nyayo, ndio inamzunguka pale. Wakimwambia kitu Raila anaamini. Wewe kama mtu wa media, kwa sababu nyinyi naamini media ni watu wa ukweli, tulizunguka na nyinyi, mliona vituo mingi hapa Meru hakukuwa na agent. Raila sasa ataamini atashinda aje? Hata wale upigia Raila kura kama mimi nilipeana mali yangu na nguvu yangu kupigania Raila apate kura, lakini hakutuma agent wakuja hapa mashinani. Kwa hivyo Raila hajawahi amini ameshindwa kwa sababu ya ile watu wale anaamini, na wale watu wanaamini Raila, wale anaamini wazee wa zamani ndio wanaenda kumwanguza.
Swali mkubwa, kuna umesema kuna kitu ulikuwa upate ya EALA. Unafikiria labda Raila amegeuka wale ambao walipigania sana katika kampeni zake?
Sikuwa nafaa mimi nipate kiti. Napeana mfano, ilikuwa inapewa mlemavu kama mimi, awe ni wa Rift Valley, awe ni wa Kisumu, awe ni wa Mombasa, lakini Raila kandi zake zile anachezanga, akishamaliza kipindi yake huwa anawaacha, hawaambii kutakuwa aje, itakuwa nini. So Raila makosa yake ile ako naye ni kuamuka tu, ajaambia wale majeshi wake walikuwa wanapigana na yeye, tunaenda maandamano juu ya hii na hii na hii. Kutuambia Serera, na tunajua Serera hakuna kitu watatusaidia wale, hakuna kitu wanasaidia mwananchi yule ako chini hapa analala njaa. Na mimi namwambia makosa yetu, hakuna kura iliibiwa, na nataka kuwashua Wakenya, sisi ndio hatukuchunga kura zetu. Kura ilipigwa, watu walitupea kura, lakini nani atahesabu? Ulikuwa unapata agent, wacha nifafanulie wa Kenya kamili wajue. Unapata agent wa UDA ako na mkate na soda. Unapata mlemavu yule wa agent wa Azimio hajakunywa hata maji. Huyu wa UDA aliletwa na gari kwa kituo yake achunge kura zake. Huyu naye amejileta kusaidia. Mtu wa kusaidia na yule amepewa chakula na pesa. Huyu wa kusaidiwa anaacha kura anapeana. Kura mingi hata hazikuibiwa zilipeanwa na watu wako bwana Raila. Walichoka, hawana chakula, hawajui wataenda nyumbani na nini. Kifika saa 12 wakaachana na kura. Kwa hivyo kura haikuibiwa huko, unadanganywa. Kura yako huwa inaachiwa pahali polling station ndio kura za Raila zinapoteleanga. Na hata akiendelea hivyo, lakini akijaribu, hata akiomba tena, haki ya Mungu hatapata milioni 2. Anjaribu aombe kura tena muone hatapata milioni 2. Huwezi jaribu the same mistake, the same mistake na unarudia kusumbua Wakenya. Maandamano ikae. Hata Wajaluo nataka kuwaambia leo hii, fanyeni kazi nyingine. Kama Wajaluo ni wengi wamesoma, Raila aende achukue mmoja, achukue Kalonzo, ampe hata yeye Tanaka hiyo, hakuja aombe kura, mpewe kura. Lakini sasa ni mtu mmoja, makosa ni ile ile, timu ile iko kwa gari ni ile ile, na mnangojea kushinda nani? Mtaongozwa kiimla ile mnasema mpaka tushike adabu. Lakini mimi siko hapo, nataka kuondokea maandamano, lakini mkijipanga tutakuwa kwa timu moja. Kama hamtajipanga mtaendelea na maandamano kila uchaguzi, maandamano kila uchaguzi, maandamano. Na mnaona mzee amezeeka, sijui nani saa next ataandamana. Na Kalonzo, inua kichwa, toa maandamano kwa akili. Martha Karua, toa maandamano kwa akili, ndio Wakenya wawasikize. Maandamano sio solution. Maandamano haitasaidia mlemavu. Asanteni.
Asante, thank you.